Kampuni ya Yulho inatoka South Korea, ambao asubuhi ya leo tumesainia nao mkataba wa wao kufanya mambo kadhaa yanayohusiana na mambo ya madini, lakini jambo kubwa watatujengea maabara ya mambo ya madini. Kitakuwa kituo kabisa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa ni mafanikio makubwa, kama ambavyo siku zote nilikuwa nikisema kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo yanaendana sawasawa na kusudi kubwa la Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Moja ya malengo ya maabara yetu itakuwa ni kuhakikisha kwamba inafanya testing, inafanya majaribio au kufanya uchunguzi wa madini aina zote katika hii maabara ambayo itakuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itajengwa. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya kichocheo kwa ufanyaji wa tafiti zaidi kuhusiana na mambo ya madini na kuendana na malengo ya taifa letu kama jinsi ilivyokusudia.
Not just a formal agreement, but a shared vision for innovation, collaboration, and sustainable development. First and foremost, I would like to extend my heartfelt thanks to the Vice Chancellor of UDSM, Professor William A.L. Anangisye, for your inspiring words and for the strong leadership that has brought us to this moment. Your dedication to advancing education research is truly commendable.
Uhusiano huu wa kampuni ya Yulho na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utakuwa kwenye mambo makuu mawili: uanzishwaji wa Exploration Academy pamoja na laboratory. Kwa ujumla wake, kwa mwanzoni, huu mradi utagharimu karibu bilioni 27 kuweza kujenga pamoja na kuweka vifaa, na mainly itakuwa ni kwa ajili ya kutest na kufanya training ya madini ya aina zote, ila kwa kuanzia tutaanza na madini ya jasi kwa maana graphite na madini ya nickel kwa maana nickel. Kwa itakuwa ikifanya tests ya hayo madini ya aina mbili kwa mwanzoni, lakini baadaye itakuwa ni madini ya aina zote. Na hiki kituo kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itakuwa ni kuna kingine ambacho tayari tuna university inakijenga lakini hakijakamilika, ila hiki kitakuwa ni cha pili kwa maana ya maabara kubwa itakuwa ni ya pili across the country. Inaweza ikawa ndo maabara ya kwanza kubwa ambayo itakuwa ikifanya testi zote, japokuwa zipo maabara zingine, kwa mfano taasisi ya GST Dodoma ni taasisi ya kiserikali na kuna wana maabara ambayo inaweza ikafanya hivi vipimo, lakini kwa maabara hii itakuwa ni kubwa kwa sababu itapima madini ya aina zote, japokuwa kwa kuanzia tutaanza na madini hayo ya jasi au graphite pamoja na nickel. Kabla kuanza kuchimba, tunaanza kuyatafuta, kwa kitaalamu tunaita exploration. Kwa hiyo mara nyingi au miaka mingi iliyopita, mara nyingi kwa tukisha kwenye kipindi cha utafutaji tukianza kuchukua ile miamba inayo represent yale madini, tunakwenda kutesti nje kwa sababu ya capacity ilikuwa ndogo. Kwa hiyo uwepo wa hiki kituo utapunguza utegemezi wa maabara za nje ya nchi, na wakati wa utafutaji tu tukianza kuyaona yale mawe ambayo yamebeba hayo madini, yanaweza yakafanyiwa utafiti hapa hapa ndani bila kusafirisha nje.